Naitwa Elvis Ndunguru, Mkurugenzi wa Biashara kutoka Benki ya NBC. Tupo hapa kati ya moja ya wadhamini katika conference ya kimataifa ya madini ya mwaka 2022. Sisi kama benki, licha ya kuwa ni moja kati ya wadhamini wakuu wa maonesho haya ya mwaka 2022, lakini pia tunazo huduma mbalimbali hususan katika sekta ya madini. Kwa mfano, kwa upande wa wale suppliers kwenye upande wa madini tunazo huduma za bidhaa ya mikopo hasa kwa wateja hao wadogo na wa SME ambao wahitaji dhamana ya aina yoyote, lakini vile vile tunazo huduma maalum za wafanyabiashara wa madini hasa wadogo na wale wa chini kabisa. Huduma hizi tutazitangaza hivi karibuni, lakini zitakuja kubadilisha kabisa soko la madini hasa kwa wachimbaji wadogo hapa Tanzania. Napenda kuwakaribisha katika banda letu lililoko hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere kuja kushuhudia bidhaa mbalimbali tulizonazo, lakini pia niwakaribishe katika matawi yote ambayo yametapakaa nchi nzima pamoja na mawakala wapo nchi nzima. Karibuni sana NBC, daima karibu nawe.
Mimi naitwa Judith Benedict Sanga, ni mwenyekiti wa chama cha wachimba madini viwanda Tanzania wanawake. Tunashughulikia utafiti wa wachimbaji wadogo wadogo ambao wamekwama masoko, ambao wamekwama jinsi gani ya kuweza kufika pale wanapohitaji kufika. Mfano, madini yao wakichimba wafikie viwanda vya Tanzania, madini yao wakichimba waweze kusafirisha nje. Kwa hiyo ni hiyo ambayo kazi yetu kubwa tunayoifanya kwa ajili ya kuelimisha na kuwasaidia kupata masoko Tanzania, wachimbaji wadogo wadogo wakiwa vijana na kina mama pia. Kitu kikubwa ambacho tunachokishukuru, kwa nini tumekuja kwenye maonyesho haya ya madini, kuwa mama mwaka wake mmoja ambao ameweza kusimama katika kuongoza Tanzania, tumeweza kuona matunda yake upande wa wachimbaji wadogo, kutuunganisha na mabenki ya Tanzania, kutuunganisha na masoko ya Tanzania na kutuunganisha na masoko ya nje. Hilo pia tunalishukuru tukiwa wachimbaji wa madini viwanda Tanzania. Tunashukuru kwa yale ambayo ameyafanya kwa muda mfupi tu. Ameweza kutusaidia Waziri Doto tuweze kupata viwanja vyetu wenyewe tumiliki wachimbaji wadogo. Tumeweza kutoa zile changamoto ambazo tulikuwa tunapata, changamoto nyingi sana tulikuwa tunazipata kwa ajili ya uwezo wa kukodi eneo la kuchimba mchimbaji mdogo hana, lakini Waziri Doto ameweza kutukabidhi viwanja, ameweza kuangalia maeneo ambayo ilikuwa PLO, zile leseni za utafiti zilikuwa zimekaa muda mrefu hazijafanya kazi, ameweza kutusikiliza kilio chetu na kutukabidhiwa. Hivyo basi sasa hivi tunaweza kuchimba, tunaweza kupeleka sokoni, tunaweza kupeleka pesa zetu benki, na benki nao pia wameanza kutufikia migodini na kuweza kuangalia changamoto zetu ni zipi na kupata elimu rafiki ukopeshaji wa wachimbaji wadogo na benki. Mfano NBC. NBC mpaka sasa tuko nao, wako na wachimbaji wadogo wadogo upande wa wanawake, na tuko nao kwenye akaunti zao, na nadhani kampuni zetu ambazo ziko kama 11 tutazipeleka NBC ambazo tayari ni wateja wetu katika chama chetu. NBC tuko nao na wako pamoja na sisi kwa ajili ya kutuendelezea na kwa ajili ya kutupa mitaji ya kuweza kupeleka huko tunakotakiwa kupeleka kwenye soko letu.
NBC, conveniently everywhere.